Serikali kwa kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inafuatilia kwa karibu utendaji wa makampuni ya ushauri wa kihandisi na kiwango cha mafanikio katika ushindani, hasa katika miradi mbalimbali mikubwa hapa nchini. Nafasi yetu katika soko la miradi mikubwa hairidhishi. Nafasi ya wahandisi washauri wazawa wa ndani kwa kweli ni ndogo sana, hairidhishi. Hivyo serikali inapenda kuona mabadiliko makubwa yanafanyika kuwezesha fani hii kuimarika na kuwa sehemu na kuwa endelevu. Nadhani nikisema hivyo namaanisha na wote tunajua kwamba unapokuja kwenye swala la miradi, tunapokuwa na kuna miradi mingi sana nchini inayoendelea mikubwa sana, lakini kukuta kampuni kubwa ya wazawa ambayo inasimamia kama yenyewe, sijui kama ipo kwa kweli. Nyingi labda wameungana na kampuni za kigeni, lakini kampuni za kwetu za kisawa bado zina kazi ya ziada, hazionekani kwenye soko la ushindani. Matokeo yake yanategemea kuwapelekea kuchukua nafasi stahiki katika soko, kwanza la hapa nchini na pia katika nchi za ukanda wa Afrika na kwingineko duniani. Kama ilivyo kwa wakandarasi wa nje, tunategemea kuwaona kwamba mnachukua kazi katika soko la ndani na nje pia, kwa sababu wanaokuja hapa pia ni wanatoka nchi za kwao, kwao wana kazi, lakini na ukija hapa pia wanapata kazi, lakini sisi hapa hatuna kazi na nje pia hatupo. Kwa hiyo tutegemee kuona kwamba kikao hiki kitatoka na maazimio ya kuanza kuonyesha kwamba sasa wahandisi washauri wanakuwepo katika kazi ndani, lakini pia na nje ya nchi kama wenzetu wanavyofanya. Kwa hiyo tutegemee itakuwa ni zao la kikao hiki. Mwenyekiti, nimefurahi kuona kwamba bodi imeanza kuyafanyia kazi maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Makame Mbarawa, kwa kutayarisha mkutano huu wa leo. Kama alivyoeleza mwenyekiti kwamba Mheshimiwa Waziri alitoa agizo hili kwamba kukutana na kuangalia kwamba tunafanyaje kuinua sekta ya uhandisi nchini. Kwa hiyo niipongeze bodi kwa kutekeleza hili, na kama alivyosema mwenyekiti kwamba hiki ni kikao cha kwanza, sio kwamba ni cha mwisho, ndo tunaanza. Tunategemea kuona vikao kama hivi vingi, kwa sababu katika kukaa kwa pamoja tutaona changamoto tulizonazo na tutatatua kwa pamoja. Na serikali inategemea sana sana maoni yenu kuona kwamba tunatokaje hapa tulipo na kuingia hatua ya pili. Nadhani ndio maana ya kuanza na wadau hao. Tunategemea mchango wenu mkubwa katika kuona kwamba mtaisaidia vipi serikali kuona kwamba sekta ya uhandisi inakuwa kwa kiwango ambacho serikali inategemea. Mheshimiwa Waziri angependa sana kushiriki leo, lakini kutokana na majukumu mengine ya kitaifa ameomba tuendelee, lakini atashiriki kadiri mikutano inavyoendelea na ametuma salamu zake nyingi kwenu. Ndugu mwenyekiti, nimetaarifiwa kuwa wahandisi washauri wazalendo waliosajiliwa na bodi ni takriban 300. Sijui tuna jumla ya wahandisi wangapi, lakini washauri ni 300 tu, na makampuni ya kizalendo ya ushauri ni 230, ambayo na mengi yao ni madogo. Kwa wingi ukisikia 230 unaona kama ni mengi, lakini ukienda kuyatafuta kwenye maeneo ya kazi huyaoni. Sijui yamepotelea wapi, labda ili ERB wanaweza kawa na majibu kwamba kati ya makampuni 230 ni mangapi yako kwenye soko la ajira ambayo tunayaona na yanafanya kazi. Nadhani hii ni changamoto ambayo mnatakiwa muijadili hapa na tuweze kuona kwamba tunaingiaje kwenye soko na tunakuza vipi sekta hii katika fani hii ya uhandisi washauri. Na kwa udogo wao huu ndio maana wana sababu kubwa ya kuona kwamba hawapo katika soko la ajira, kwa sababu makampuni yaliyosajiliwa 230 mengi ni madogo sana. Kwa hiyo kwa udogo huu ambao na sijui udogo kwa extent gani, kwa sababu bahati mbaya sana hatuna classes kama zilivyo kwa wakandarasi. Kwa hiyo tunaposema wadogo, sijui tunaangalia kwa vigezo gani, labda ERB nitawaomba ERB waweze kusema unaposema mhandisi mshauri mdogo ni yupi? Kwa sababu mpaka sasa nadhani hakuna classes za wahandisi washauri. Ukiitwa mhandisi mshauri umekuwa registered kama mhandisi mshauri, kwa hiyo sijui mdogo ni yupi, mkubwa ni yupi, lakini kwenye kazi pia hatuwaoni hao wadogo wala wakubwa. Kwa hiyo hili pia ni agizo ambalo tunalitoa kwa ERB Kuona itawezekana vipi kuweza kuwakuza, kwa sababu inavyoanza wengi wanashindwa ku take off kwa sababu unatakiwa uanze kwa capacity fulani ambayo ni kubwa. Tukianza kuwakuza wahandisi washauri kuanzia level ya chini, labda kuna kawa na classes, wanakuwa wanapata kazi, wataweza kugrow na kufikia makampuni yakawa makubwa. Kwa hiyo labda niwatake wa ERB kuangalia uwezekano wa kuweka registration kuanzia kwa individual consultant, kwa sababu kuna clients wengi hawana uwezo wa kuajiri kampuni kubwa hizi za ushauri. Hata kwenye level za private companies na individuals wanajenga majengo yao, mtu ana jengo la ghorofa 5, 10, anahitaji awe na msimamizi. Lakini msimamizi anampataje? Matokeo yake ananunua jina. Nadhani wote tunaelewa kwamba atanunua jina, lakini hayuko pale consultant kwenye full capacity. Jina lake liko pale, anakuwa anapita mara moja moja. Lakini kama tutakuwa na registration kwa kiwango kuanzia category mbalimbali, kuanzia individual consultant. Kwa hiyo mtu anaweza akakaa na mradi wake akaajiri individual consultant as individual, kwa hiyo uwezo wa kumlipa individual consultant ni nafuu zaidi kuliko kuajiri kampuni kubwa. Kwa hiyo tunaiomba ERB iangalie sasa mchango wa wahandisi as individuals, kwamba wanaweza, wanakuwa na capacity gani ya kusimamia miradi. Sio miradi yote inahitaji full capacity ya miradi. Kwa hiyo ukimuita mhandisi mshauri atakuja na mamilioni ya pesa. Kwa watu binafsi watashindwa kwa kweli na ndio inaletea sasa watu wengi kuanza kucheat na kununua majina ya makampuni badala ya kuwa na wahandisi. Kwa hiyo ile ni agizo kwa ERB. Tunaomba sasa muangalie uwezekano wa kukuza fani hii ya wahandisi washauri kwa kuanza na individual consultant na kuweka classes za consultant ili waweze kugrow. Tutapenda kuona hilo likitekelezeka. Ndugu mwenyekiti, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayo nia ya kupaisha uchumi wa nchi kwa sekta zote ili kuboresha maisha ya Watanzania. Yote haya yanatoa fursa na soko kwa wahandisi, hususan wahandisi washauri. Kuimarika kwa sekta hii ni muhimu kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais. Nadhani wote tunaona kwamba sasa hivi uchumi unavyokuwa, ina maana na kazi za kihandisi zinakuwa. Majengo ni mengi. Kwa hiyo ni tarajio kabisa la Mheshimiwa Rais kuona kwamba anapokuza uchumi, anakuza na sekta zingine. Na sekta ya uhandisi ndio sekta ambayo ni ya kwanza katika kukua, kwa sababu uchumi unapokuwa, activities za kihandisi zinakuwa nyingi. Kwa hiyo tunaomba katika ERB katika kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais kwamba anakuza uchumi. Lengo la kukuza uchumi ni kukuza uchumi wa mwananchi pia as individuals. Kwa hiyo na sisi katika fani ya uhandisi twende na kasi hii ya kukua uchumi, na sisi kampuni zetu zikue na zishiriki katika activities za miradi mbalimbali za kihandisi. Nimeambiwa kuwa kutakuwa na mada zitakazowasilishwa na msajili wa bodi kuhusu namna ya kupaisha au kuinua fani ya ushauri wa kihandisi. Nadhani hii mada ni muhimu sana na ndio hasa lengo la kikao hiki, kwamba tuone namna gani kutapaisha na kuinua fani hii ya kihandisi hapa nchini. Aidha, kutakuwa na mada nyingine zitakazowasilishwa ikiwa ni pamoja na kupanga au kuweka madaraja ya makampuni ya ushauri wa kihandisi. Hili ndo ambalo nimetoka kuliongelea kwamba tunategemea mtalijadili na muone tutalita take off vipi, kwamba kuwe na madaraja ili angalau waanze kukua. Otherwise namna hii hatutaweza kukua. Kwa hiyo mada hii pia ni muhimu na nadhani mtaichangia na tutapata matokeo chanya. Pia kutakuwa na mada ya udhibiti wa kibiashara wa makampuni ya ushauri wa kihandisi hapa nchini na elimu na maarifa kwa mtazamo wa kihandisi katika usimamizi wa miradi. Mada hizi zote ni muhimu sana katika kuamua maendeleo ya kihandisi hapa nchini. Kama mtashiriki wote kwa pamoja katika kuchangia mada hizi na mapendekezo yakawasilishwa, nadhani tutakuwa tumeanza vizuri na tunaweza tukapata matokeo chanya kama kila mtu atashiriki katika mada hizi. Ni matumaini yangu kwamba mada hizo zitawapa mwanga zaidi washiriki wa mkutano huu ili kujadili kwa kina namna ya kutatua changamoto zilizopo na kutoa mapendekezo ya kuzitatua pamoja na kuwasilisha mapendekezo haya serikalini. Nina matarajio makubwa kwa waliohudhuria mkutano huu kuwa watayatendea haki madhumuni ya mkutano huu kwa kuweka maslahi ya taifa mbele na maslahi ya vizazi vijavyo, na hivyo kukuza idadi kubwa ya wahandisi wanaochipukia kwa kuzingatia mahitaji ya uchumi wetu unaokua kwa kasi kubwa. Nashauri kutoa mawazo yenu na bila uoga wa mabadiliko, bila kujihami na bila choyo za kibiashara. Hili naomba nilikazie, bila choyo za kibiashara. Kwa sababu wengi wanadhani kwamba wengine wakikua wao watadumaa. Kuna masharti magumu sana ya kurejista consultants. Mimi naomba mwenyekiti, haya masharti yalegezwe ili kila mtu aweze kufanya kazi. Masharti mengine hata hayana sababu. Na hii yote nadhani kwa sababu ya choyo ya kibiashara. Kwa hiyo naomba kabisa tunapochangia hizi mada usichangie kwa kujiona kwamba mimi nitapata nini ama mimi nitakosa nini. Tuchangie kwa kuona tunapata maslahi gani kwa taifa kwa kuwa na wahandisi wengi. Lengo ni kuona kuwa na wahandisi. Kazi ni nyingi sana. Kazi ni nyingi sana. Kama mtajipanga vizuri na ERB mkisimamia mifumo na majukumu na kuongeza weledi, nadhani hakuna consultant yote ambaye anaweza kusema amekosa kazi. Kazi ni nyingi. Kwa hiyo tujadili kwa uwazi, tuweke masharti nafuu ya kuwezesha wahandisi wenye uzoefu kuweza kusajiliwa kama consultant, kwa sababu wanahitajika sana sana sana. Sasa hivi mnajua kuna kazi zinaendelea, bado tunaendelea na sisi kama wizara, kwa sababu tunasimamia sekta za ujenzi, kuangalia ni jinsi gani tunaweza, kuna kazi ambazo zinasimamia mmesikia kama force account, lakini na zenyewe pia tunaangalia jinsi gani kwamba kutakuwa na wasimamizi wanaotambulika ambao wako registered. Kwa hiyo tunategemea baadaye kuona kwamba individual consultant wawe wengi ambao watakuwa registered. Kwa hiyo watasimamia zile kazi kwa miongozo na watakuwa chini ya ERB. Kwa hiyo tunategemea sana kuona kwamba kikao hiki kitakuja na mazao ambayo yataonyesha kwamba kutakuza fani za wahandisi. Ndio maana pale nimesema wahandisi chipukizi. Chipukizi sio kwamba ni wanafunzi tu waliotoka shule. Kukubali wote ambao wako, kuna watumishi, kuna wengine wamemaliza shule lakini hawana ajira, kwamba na wenyewe wapewe nafasi ya kugrow ili waweze kuajirika kama consultants as individual. Kwa hiyo hili naomba pia katika mada hizi tunaomba michango yenu na kuona jinsi gani tunaweza tukatoka hapa tulipo. Ndugu mwenyekiti, ninawahakikishia kuwa serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi itatimiza majukumu yake ambayo ni pamoja na kuisimamia ERB kutimiza wajibu wake katika kusimamia sekta ya uhandisi kwa kuwa kiungo muhimu kati ya wahandisi na serikali. Hivyo nauagiza uongozi wa ERB kuwasilisha wizarani maazimio ya mkutano huu kwa ajili ya utekelezaji na ufuatiliaji wa wizara. Kazi ya wizara pia kwa kupitia ERB ni kusimamia pia kada hii ya uhandisi, ikiwa ni pamoja na kuyafanyia kazi maazimio na mapendekezo mtakayotoa hapa. Sisi kama wizara tutayapokea, ambayo ni wajibu wetu, tunaomba tuyapate, tuyafanyie kazi ili kuona kwamba sekta hii inakuwa. Nimalize kwa kuipongeza tena bodi kwa kongamano hili, niwapongeze washiriki kwa kutenga muda wenu na niwape salamu za Mheshimiwa Waziri Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Anafahamu uwepo wa kikao hiki na anatarajia kuona matokeo makubwa kama alivyokuwa ameagiza kwa lengo la kuitisha kikao hiki. Kwa hiyo naomba sana tusimwangushe. Baada ya haya machache, ninatamka kuwa mkutano huu umefunguliwa rasmi. Niwatakie mkutano mwema wenye manufaa. Asanteni sana.